Mambo vipi, mambo vipi, karibu kwenye Town Update. Mimi naitwa Gadizo. Tunaanza hapa hapa 255 Bongo Tanzania, kutoka Rock City Mwanza. Mwanza, msanii Kala Jeremiah ametunukiwa tuzo ya heshima na mamlaka ya Umoja wa Mataifa kupitia shirika lake la UNFPA Tanzania kama ishara ya kuelimisha jamii kupitia mziki wake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Kala Jeremiah amethibitisha tuzo hiyo na kuandika ujumbe huu: miongoni mwa siku nilizowahi kukosa cha kuandika ni pamoja na leo. Hakika imekuwa siku kubwa sana kwangu. Hakika Mungu ametenda juu yangu. Shukrani za dhati kwa Umoja wa Mataifa UN kwa kutambua na kuthamini mchango wangu katika mambo ya kijamii. Hii kwangu ni tuzo kubwa sana. Ninapofanya mambo yanayoigusa jamii yangu, lengo langu huwa moja tu, kuisaidia jamii yangu kupitia kipaji changu nilichopewa bure na Mungu. Huwa naona na deni kwenye jamii. Ikitokea nalipa deni halafu kuna watu wanaona nafanya ziada, nashangaa na kumshukuru sana Mungu juu ya hayo. Leo nimepewa tuzo na Umoja wa Mataifa UN kupitia shirika la UNFPA Tanzania. Cheti hiki na tuzo hii ni ishara kuwa ninajitahidi kutimiza kusudi la Mungu aliloniita kwalo juu ya watu wake. Naona heshima ya tuzo hii iwe juu ya kila mtu anayesapoti katika sanaa yangu na harakati zangu za kijamii. Mashabiki, watu wa media, serikali, mashirika, makampuni, wazazi, wadau, ndugu, jamaa na marafiki zangu. Hakika imekuwa siku kubwa ya kihistoria. Asanteni sana UNFPA Tanzania kwa kufanikisha jambo hili kwa ushirikiano mkubwa wa Wilda FTZ. Siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, ameandika Kala Jeremiah kupitia ukurasa wake wa Instagram. Twenzetu mpaka kwenye kodi ya +1 Marekani, kufuatia mauaji ambayo yamekuwa yakitokea kwa mastaa wengi wengi pale nchini Marekani. Sasa star wa mziki ambaye anafahamika kwa jina la The Game ameweza kuwasanua mastaa ambao wanakuja kwenye game. Amewapa ushauri marapa nchini humo kuwa makini na kujifungia ndani kufuatia mauaji ya wasanii yanayoendelea nchini humo. The Game ameandika kuwa marapa 10 wameshauawa mpaka sasa. Watu wanataka kufahamu ushauri wangu kwa wasanii wanaochipukia. Kaeni ndani. Watu wanauawa kwa ajili ya iPhone app. Kizazi cha sasa wanaposti mitandaoni kila kitu cha halali na kisicho cha halali. Wasanii wakongwe mbalimbali nchini Marekani wamejitokeza na kutoa ushauri wao, ikiwemo Fat Joe pamoja na Maino. Wameshauri marapa kuacha kufuatana na makundi yenye tabia za uhalifu. Hiyo ilikuwa ni Town Update ya Simamia TV. Mimi naitwa Gadizo, tukutane tena baadaye.